فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون، كما قال الله جل وعلا: إن للمتقين مفازا. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna shaka kufaulu kupo kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, katika Jumapili iliyopita baadhi yetu tuliingia katika Eid al-Fitr, na wengine wakawa Eid yao siku ya Jumatatu. Lakini katika mambo ya kushangaza, wamekuja baadhi ya watu na tuhma ya kusema kwamba wale ambao walikula Eid katika siku ya Jumapili, Eid yao ilikuwa ni Eid ya makosa, kwa sababu katika siku ile kulikuwa kuna istihala, kulikuwa kuna kutokuwezekana kuonekana mwezi wa mwandamo. Na haya ameyazungumza bwana mmoja katika mji wetu akiitwa Bwana Faridi Haji hadana Allah wa iyyahu, na akasema ya kwamba katika siku ya Jumapili ambayo kwa hapa ilikuwa ni mwezi 28 Ramadhani, lakini kwa mwezi wa alamia, mwezi wa kimataifa, ilikuwa ni mwezi Zaliwa katika siku ya Jumapili saa 5 kasoro dakika 2 mchana. Unapokuja kuzama jioni unakuwa na masaa 7, na tofauti yake katika kuzama na jua itakuwa ni dakika 7. Kwa hiyo akasema kwa mantiki hiyo kwamba mwezi hauwezi kuonekana, na yeye akasema kweli dakika 7 mwezi utaweza kuonekana, na ukiwa umeshapishana baina yake na jua katika kuzama. Na akasema Saudia wao tayari wameshasema kwamba sikukuu itakuwa Jumapili. Sasa sijui maneno haya katika nchi ya Saudia kayasema nani kama si uongo. Na hili atahaddahu, sisi tunamtaka challenge atuambie maneno haya ameyasema nani, kwa sababu katika Saudia kuna wasemaji wake katika masala kama haya. Ameyasema nani maneno haya? Lakini akasema kwa uongo kabisa kwamba Saudia wameshasema kwamba Jumapili ndio sikukuu, kalenda zao, hesabu zao zote wameshafanya, na watakuja siku ya Jumapili kuangalia mwezi kama ni geresha tu, kama itakuwa showing off, kuwaonyesha watu kwamba wanaangalia mwezi, lakini tayari wana mambo yao wameshayapanga. Sasa maneno haya yanahitaji ithbati. Atuambie katika Saudia kuna televisheni mbalimbali, ni nani aliyetangaza na katika chombo cha habari kipi? Na ikiwa atashindwa kuyathibitisha hayo, basi afahamu yeye ni kadhabu dajjal kafar. Lakini pia mwishoni akaleta maneno mengine kinyume na haya, akasema kwamba siku ile ambayo Saudia walikuwa wakiangalia mwezi, akasema mwezi umezaliwa saa 8 kasoro dakika 2. Huku mwanzo akasema utazaliwa saa 5 kasoro dakika 2. Sasa hivi amekuja na hesabu nyingine, anasema saa 8 kasoro dakika 2, na utakaa kwa masaa 3 mpaka kuzama kwa jua, yaani baina yake na kuzaliwa, baina ya kuzama kwa jua na kuzaliwa kwa ule mwezi ni masaa 3. Kwa akasema hakuna uwezekano wa kuonekana mwezi. Na wale ambao walikuwa wakiangalia katika sehemu za Tumair na Sudair, anasema wale ni waongo tu, wamewaongopea watu na maskini wamewalisha watu katika mchana wa Ramadhani. Na akatoa wito kwamba watu walipe funga katika siku ile kwa sababu ya hizi hesabu ambazo yeye amezitegemea ni hesabu za watu wa falaki. Sasa hapa sisi tuna swali kwanza la kumuuliza yeye. Je, hizi hesabu ambazo alizozileta Bwana Faridi hadana Allahu wa iyyahu zinazingatiwa katika sharia ya Uislamu au hazizingatiwi? Yaani kusema kwamba mwezi hauwezi kuonekana au mwezi utaonekana kwa kutumia hisabu al-falaki, ahlul ilm wanasemaje kuhusiana na masala haya? Je, ni jambo ambalo lazingatiwa katika sheria au halizingatiwi? Lakini kabla ya kuangalia masala haya, katika haya maneno yake ya mwanzo na ya pili tumegundua mambo kama matano. Tumegundua kwamba huyu bwana ana qillatul bidaa fil ilmi shar'i, ana uchache wa fuko au ana uchache wa ufahamu katika elimu ya kisheria. Lakini jambo la pili, tumefahamu kwamba bwana huyu ana dha'fun fil fiqh wa din, yani katika upande wa kufahamu mambo ya fiqh na dini ni mchache. Lakini jambo la tatu, anaonekana wazi ana alhiqd walhasad ala biladi at-tauhid was-sunnah, ana chuki na hasad za wazi katika nchi ya tauhidi na sunna ambayo ni biladu mamlakati al-arabia as-saudia.
Lakini jambo la nne ambalo tumeligundua katika maneno yake ni alhiddu ala man sama wa aftara bi ru'yati alalamiyya, ana chuki za wazi juu ya wale ambao wenye kufunga na kufungua kwa mwezi wa mwandamo wa kilimwengu. Lakini na jambo la tano ambalo tumeligundua katika maneno yake ni mutanaqid fi kalami, ni mwenye kujigongagonga katika maneno yake. Huku anasema utazaliwa siku ya Jumapili saa 5 kasoro dakika 2, huku anakwambia umezaliwa saa 8 kasoro dakika 2. Kwa ni mutanaqid. Lakini katika kuangalia masala haya, ahlul ilm wanasemaje kuhusiana na jambo la hisabu katika kuandama kwa mwezi, yani watu kutumia hisabu katika kuingia na kutoka kwa mwezi, ni upi mtazamo wa ahlul ilm katika masala haya? Kwanza imekuja fi sahihain, imekuja katika Bukhari na Muslim min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna ummatun ummiya la naktub wala nahsib ash-shahru hakadha wa hakadha. Mtume alayhi salatu wassalam anasema sisi ni umma ambao ummiya. Nini maana ummiya? Ummiya maana yake ni albaqa'u ala asli wiladati al-umm, ni kule kubakia kwenye ile asli ya kuzaliwa na mama. Kwa maana mwanadamu anapokuwa amezaliwa na mama yake anakuwa hajui kuhesabu wala kuandika, na ndivyo walivyokuwa muadham wa Waarabu katika wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Wengi wao walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Mtume alayhi salatu wasalam akasema maneno haya, inna ummatun ummiya, hakika yetu sisi ni umma ummiya, la naktub wala nahsib, sisi hatuandiki wala hatuhesabu. Lakini akasema ash-shahru hakadha wa hakadha. Katafsiri anasema yani maratan 29 wa maratan 30, kwamba mwezi mara nyingine ni siku 23, ni siku 29 na mara nyingine siku 30. Na maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kwamba inna ummatun ummiya la naktub wala nahsib, kwa maana annana la na'rifu alkitaba walqiraa, sisi hatujui jambo la kusoma na kuandika. Wakasema walmuradu bilkitab hisabu an-nujum walmanazil walfalak, ni hisabu ambazo zinahusiana na nyota na manazil, yani mienendo ya jua na mwezi, walfalak na masala mazima ya alfalak. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i rahimahullah alipokuwa anaisherehesha hadithi hii fi Fath al-Bari sharh Sahih al-Bukhari katika juzuu ya 4 ukurasa wa 127 katika chapa ya Daru al-Ma'rifa, anasema maneno haya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, akasema wala yuraddu ala dhalika annahu kana fihim man yaktub wa yahsib, wala hapakusudiwi juu ya haya maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam annahu kana fihim man yaktub wa yahsib, lianna alkitaba kanat fihim qalila nadira. Anasema wala yuraddu ala dhalik, wala hapakusudiwi, wala yuraddu ala dhalik, wala hapakusudiwi juu ya hilo annahu kana fihim man yaktub wa yahsib, kwamba kwa wao kulikuwa na watu ambao wanaandika na kuhesabu. Hapakusudiwi kwamba palikuwa hapana watu ambao wanajua kuandika na kuhesabu, hapakusudiwi hivyo. Lianna alkitaba, kwa sababu kuandika, kanat fihim qalilatan nadira, ulikuwa kwa wao ni kuchache sana. Akasema wal muradu bil hisabi huna Na makusudio ya hisabu katika maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam ni hisabu nujum wa tasyiriha, ni hisabu za nyota. Hisabu nujum ni hisabu za nyota, wa tasyiruha, na ule mwenendo wake. Akasema walam yakunu yaarifuna min dhalika aidan, na hilo vile vile walikuwa hawalijui mienendo, hisabu za nyota na mienendo yake walikuwa hawalijui, illa an-nadhra al-yasira, isipokuwa kikundi cha watu wachache. Anasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, fa'ulika al-hukm bis-sawm wa ghayrihi bir-ru'ya, kwa ikafungamanishwa hukumu ya kufunga na kinyume chake, yani kinyume cha kufunga ambacho ni kufungua, birru'ya, na jambo la kuona mwezi, liraf'i al-haraj anhum fi mu'anati hisabi at-tasyir, kwa lengo la kuondosha uzito kwa wao katika kukisia zile hisabu za mienendo ya sayari. Anasema Imam Ibn Hajar rahimahullah, wastamarra al-hukm fi sawm, na ikaendelea hukumu katika jambo la funga, ikaendelea hivyo hivyo kwamba funga hukumu yake inaingia kwa watu kuona mwezi, na ikiwa hawakuona wanatimiza siku 30 katika mwezi wa Shaaban na sio kuangalia kitabu. Akasema walau hadatha ba'dahum man ya'rif dhalik, ijapokuwa walitokezea baada yao, yani baada ya kipindi cha masahaba wenye kulijua jambo hilo la kitabu, lakini akasema bal dhahiru siyaq, bali dhahiri ya mtiririko wa dalili yushiru binafi ta'liqi al-hukm bil hisabi aslan, dalili zinajulisha kukanusha kufungamanisha jambo la hukumu ya kuandama kwa mwezi kwa kutumia hisabu aslan. Dalili zinaonyesha hivyo kwamba jambo hilo ni lenye kukanushwa na dalili mbalimbali ambazo zimekuja katika sheria. Kwa haya anayataja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Mwanachuoni mwingine ambaye pia ametaja masala haya ni al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali fi Fath al-Bari, pia katika kitabu Fath al-Bari, kama vile al-Imam Ibn Hajar ana Fath al-Bari ambayo ni sharh Sahih al-Bukhari, kadhalika vile vile al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah naye vile vile ana Fath al-Bari sharh ya Sahih al-Bukhari. Katika kitabu Salah, katika mlango babu qiblati ahli al-Madina wa ahli ash-Sham wal-Mashriq, mlango ambao unazungumzia kuhusiana na qibla cha watu wa Madina na watu wa Sham na watu wa Mashriq, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam ana maneno yake anasema baina al-mashriq wal-maghrib qibla, kwamba baina ya mashariki na magharibi ni qibla. Lakini ikatokezea katika baadhi ya ahli ilm wakawa wao wanategemea kuangalia nyota katika kutafuta qibla, wakiziangalia nyota kama nyota zinazoitwa al-jaddi wal-qutub, jambo ambalo lam yunqal an salaf, halijanukuliwa kutoka kwa wema waliotangulia. Sasa al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah alipokuwa anazipinga kauli hizo na akaona kwamba jambo hilo ni karaha, kama alivyolitilia nguvu jambo hilo al-Imam Ahmad, akanukuu maneno ya Imam Ahmad, kisha akasema kwamba jambo hilo halifai kuangalia nyota, bali kufuata maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kisha akasema wayadullu ala dhalik min al-adillati ash-shar'iyya, na hujulikana au yenye kujulisha juu ya jambo hilo katika dalili za kisheria, kauli Nabii sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema inna ummatun ummiya la naktub wala nahsib, kwamba sisi ni umma ummiya, hatuandiki wala hatuhesabu. Ash-shahru hakadha wa hakadha wa hakadha. Akanukuu maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwa maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema mwezi hakadha wa hakadha wa hakadha, kwa maana mara tatu, kwa kuashiria viganja vyake vyote vya mikono. Akasema wa khanasa ibhamahu fi thalitha, na akakunja kidole chake.
Fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Fa in ghumma alaykum, ikiwa utafunikwa na kiwingu juu yenu, fa akmilu al-idda, basi kamilisheni idadi ya masiku 30. Akasema maneno haya al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, akasema fatabayyana anna dinana la yahtaju ila hisabin wala kitab. Anasema pamebainika kwamba dini yetu sisi Waislamu haihitaji hisabu wala kitabu, kama yafaluhu ahli kitab, kama wanavyofanya ahli kitab katika Mayahudi na Manasara, min dhabti ibadatihim, katika kudhibiti ibada zao, bimasiri shams, kwa kuangalia mienendo ya jua, wa hisabanatiha, kadhalika na hisabu zake, yani hisabu za mienendo ya jua. Wa anna dinana fi miqati siyam, na kwa hakika dini yetu katika kipindi cha kuingia funga, muallaqun bima yura, ni yenye kufungamanishwa na jambo lenye kuonekana. Muallaqun bima yura bilbasar, ni lenye kufungamanishwa na jambo lenye kuonekana kwa macho. Wa huwa ru'yatul hilal, nako ni kuonekana mwezi wa mwandamo. Akasema fa in ghamma, ikiwa mwezi utafunikwa na kiwingu, akmalna iddata shuhur, tutakamilisha idadi ya masiku, walam nahtaja ila hisab, wala hatutolea hoja ya hisabu, kwa maana kutokana na hisabu hizi zilizopigwa na wataalamu wa kifalaki, ima mwezi utaonekana au hautaonekana. Anasema hilo hatulitolei kwa ni hoja. Kwa tunamuuliza Bwana Faridi Haji, hili jambo la hisabu amelipata wapi katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama sio qilla bidaati fil ilmi shar'i, kama si uchache wa ufahamu wake katika kufahamu ilmu ya sheria, wa dha'fihi fil fiqh wa din, na kama si udhaifu wake katika kufahamu masala ya fiqh na dini. Kadhalika vile vile wamenukuu kwa kauli ya ijma' kwamba kinachotegemewa katika kuingia na kutoka mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mwandamo na sio hisabu. Amenukuu al-Imam Ibn Rushd rahimahullah katika kitabu chake Bidayatul Mujtahid juzuu ya kwanza ukurasa wa 284, akasema maneno haya: innal ulamaa ajma'u ala anna ash-shahra al-arabiyya yakunu 29 wa yakunu 30. Wamekubaliana maulama wote kwa kauli ya ijma' kwamba miezi ya Kiarabu inakuwa ni siku 29 au inakuwa siku 30. Wa ala anna al-i'tibar fi tahdid shahr Ramadan, na kwa hakika lenye na juu ya lile ambalo au na kwa hakika lenye kuzingatiwa katika kuingia mwezi wa Ramadhan, inma huwa ar-ru'ya, kinachozingatiwa ni kule kuonekana kwa mwezi. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Bal qala al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi fi al-Mughni, bali pia amesema al-Imam Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah katika kitabu chake al-Mughni juzuu ya 4 ukurasa 338, katika kuzungumzia masala haya kuwa si masala yenye kutegemewa katika sheria, masala ya kuangalia hisab al-falak. Akasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah, wakadhalika law bana ala qawli al-munajjimin, anasema kadhalika lau kama atajengea mtu juu ya kauli za wataalamu wa nyota, wa ahli al-ma'rifati bil-hisab, na watu wenye kufahamu hisabu, yani hisabu za falak, fawafaqa as-sawab, kwa maana akapatia usawa. Fawafaqa as-sawab, akapatia usawa yule ambaye mwenye kutegemea hizo hisabu. Anasema lam yasih sawmu, funga yake haitasihi kwa sababu hakutegemea mwezi wa mwandamo, akategemea hisabu. Anasema wa in kathurat isabatuhum, hata ikiwa patakithiri kule kusibu kwao watu wa Kila wakipiga hesabu zao wanasibu, lakini ikiwa mtu atafunga kwa kutegemea hisabu, basi funga yake haitokubaliwa. Anasema li'annahu laysa bidalili shar'i, kwa sababu jambo la hisabu sio dalili ya kisheria. Yajuzu albinau alayhi, ambayo yajuzu kuijengea juu yake, wala alamalu bihi, wala kuifanyia kazi juu yake, si dalili ya kisheria. Kwa fakana wujuduhu kaadami, anasema ikawa kuwepo kwake ni kama kutokuwepo kwake. Kisha akanukuu maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam akasema, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Wa fi riwaya la tasumu hatta tarawhu wala tuftiru hatta tarawhu. Mtume anasema msifunge mpaka muone wala msifungue mpaka muone. Hayo ndio maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam hakuliegemeza jambo hili katika hisabu al-falaki, bali ameliegemeza katika kwenye amru mahsus, kwenye jambo ambalo lenye kuonekana wa huwa ru'yatul hilal, nako ni kuonekana kwa mwezi. Pia vile vile masala haya ameyataja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa. Ukisoma juzuu ya 25 kwenye ukurasa wa 132 akasema, fa inna na'lamu bil-ittirari min dini al-Islam, kwa hakika sisi tunafahamu kwa ulazima katika dini ya Uislamu, anna al-amala fi ru'yati hilal as-sawm au al-hajj au al-idda au al-ila au ghairi dhalika min al-ahkam al-mu'allaqah bil-hilal بخبر الحساب أنه يرى أو لا يرى لا يجوز. Anasema sisi tunafahamu kwa ulazima katika dini ya Uislamu kwamba kufanyia kazi muandamo au kufanyia kazi kuonekana kwa muandamo wa mwezi katika kufunga au kuonekana katika muandamo wa kufunga au katika muandamo wa haji au katika kuzingatia eda au katika kuzingatia ila. Ila ni kiapo cha mtu kuapa kwamba hatamuingilia mkewe katika miezi minne, au ghairi dhalik, au yasiyokuwa hayo katika hukumu ambazo min al-ahkam al-mu'allaqati bil-hilal, katika hukumu ambazo zinafungamana na mwezi mwandamo, bikhabari al-hisab annahu yura au la yura, kwa kutegemea habari za hisabu kwamba mwezi utaonekana au hautaonekana, la yajuz. Tunafahamu kwamba jambo hilo halijuzu. والنصوص المستفيضة عن النبي صلى الله عليه وسلم بذلك كثيرة، na dalili zilizoenea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, dalili zilizosheheni kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenye jambo hilo ni nyingi. Waqad ajma'a almuslimuna alayhi, na kwa hakika Waislamu wamekubaliana juu ya jambo hilo. Sasa huyu bwana alizungumza akasema kwamba kwa mujibu wa kauli za al-falakiyin kutakuwa na istihala, lakini Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kauli ya watu wa hisab annahu yura au la yura la yajuz. Kauli ya kusema kwamba mwezi utaonekana au haonekani ni jambo ambalo halijuzu. Bali pia katika juzuu hiyo hiyo 25 kwenye ukurasa wa 207 anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wala raiba annahu thabata bisunnati sahiha wa ittifaq as-sahaba annahu la yajuzu al-i'timad ala hisab an-nujum. Anasema hakuna shaka yoyote kwamba pamethibiti kwa kupitia sunna sahihi za Mtume alayhi salatu wasalam na makubaliano ya masahaba kwamba haijuzu kutegemea hisabu za nyota, kama thabata anhu fi sahihain, kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bukhari na Muslim, annahu qala, kwamba Mtume alayhi salatu wasallam amesema, inna ummatun ummiya, kwamba sisi ni umma ummiya, la naktubu wala nahsib, kwa maana hatuandiki wala hatuhesabu. Akasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Akasema maneno haya kwa kumalizia, akasema maneno haya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wal mu'tamidu ala Wa ilmi al-hisab. Anasema na yule mwenye kutegemea juu ya hisabu za kifalaki katika mwezi wa mwandamo, anasema kama alivyokuwa mtu huyo ni mpotevu katika sheria, vile vile mtu huyo ni mzushi katika dini, bali huyo ni mpungufu katika akili na ilmu ya hisabu. Sasa tunamwambia Bwana Faridi anachagua lipi katika haya matatu? Je, anachagua kwamba ni dhalim fi sharia, kwamba ni mpotevu katika sheria, au anachagua kuwa ni mubtadi'un fi din, kwamba ni mzushi katika dini ya Allah subhanahu, au anachagua kuwa ni mukhti'un fil aqli wa ilmi alhisab, kwamba amekosea, yani ni mpungufu katika akili yake na amekosea katika ilmu ya hisabu. Hiyo atachagua mwenyewe moja katika hayo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi hadana wa sharaha sudurana bil iman, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha risalata rabbih atamma al-balagh wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni tena kama vile ambavyo napaswa kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jambo jingine ambalo tumegundua katika maneno yake ambalo nilitanguliza mwanzo kuwa ni dalilu au dalilu hifdhihi ala dawlati at-tauhid wa sunna, dalili ya chuki zake kuichukia nchi ya Saudia, kwa sababu jambo la mwezi wa mwandamo katika ile siku ya Jumamosi kuamkia, yani jioni ya Jumamosi kuamkia Jumapili, mwezi haukutangazwa na Saudia tu. Nchi takriban 8 katika nchi za Kiarabu, ukitoa nchi ya Mamlaka al-Arabia Saudia ambayo nayo pia ilitangaza mwezi tahta al-Mahkama al-Ulya, lakini vile vile Wizara al-Awqaf wa Shughuli al-Islamia fi Qatar nao vile vile walitangaza. Lakini kwa nini vidole vyake vyote amenyoshea Saudia? Lakini vile vile Hay'atu Ru'ya Shar'iyya fi Kuwait vile vile nao walitangaza kuonekana kwa mwezi wa mwandamo katika siku hiyo. Kadhalika vile vile katika waliotangaza Diwanu ar-Riasa fi Imarat, vile vile nao katika watu Imarat UAE, United Arab Emirates, nao vile vile walitangaza kuonekana kwa mwezi. Kadhalika vile vile wa Majma' al-Fiqhi al-Islami fi Sudan, nao vile vile walitangaza kuonekana kwa mwezi. Wadaru al-Fatwa fi Lubnan, na Daru al-Fatwa katika nchi ya Lubnan dola, vile vile walitangaza. Wa Hay'atu ar-Ru'ya ash-Shar'iyya fi Bahrain, na Bahrain vile vile nao walitangaza. Wa Wizaratu al-Awqaf wal-Irshad fi Yaman, na Yaman vile vile walitangaza. Falimadha Saudia? Kwa nini wewe wanyoshea vidole Saudia peke yake kama hizo sio chuki ulizokuwa nazo katika nafsi yako? Lakini katika nchi miongoni mwa nchi za Kiislamu ambazo zimewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye masala haya, hakuna kama nchi ya Saudia. Katika mwandamo wa juzi, istaadda 10 maratib alfalakia, waliandaa darubini karibu 10 katika vituo mbalimbali lirasdi hilali Shawwal, kwa lengo la kutafuta mwezi wa Shawwal. Zaidi ya marasibu, yani zaidi ya vituo 10 waliandaa kwa lengo la kutafuta mwezi wa Shawwal. Wa hadhihi marasid falakia rasmiya, ni vyombo rasmi kabisa. Kulikuwa kuna marsad Tumair, kulikuwa kuna marsad Sudair, na hizi ndio sehemu ambazo mwezi ulionekana katika mji wa Tumair na mji wa Sudair. Lakini kulikuwa kuna marsad al-Madina, kulikuwa kuna marsad Riyadh, kuna marsad al-Dhahran, kulikuwa kuna marsad al-Qasim, lakini kulikuwa kuna marsad Hail, kulikuwa kuna marsad Tabuk, kulikuwa kuna marsad Shuqra, Lakini kulikuwa kuna markazu al-alamiya lilmarasid, kulikuwa kuna kituo kikuu ambacho pia kikiongoza kikisimamia hizi marasid zote ambazo zilikuwa kazi yake kutafuta mwezi katika siku hiyo. Lakini ukiacha hiyo, mahkamatul ulya da'at jamia almuslimina fi anha as-Saudiya, waliwataka Waislamu wote katika nchi ya Saudia ila tahari ru'yat hilal shahr Shawwal, wa utafute ule mwezi wa mwandamo wa Shawwal masaa yawm sabt, ile siku ya jioni ya siku ya Jumamosi, kama talabat mimman yarahu bil ayn mujarrada, kama ilivyomtaka yule ambaye atakayeuona mwezi kwa jicho lake au biwasitati almanadhir, au kwa kupitia hizi darubini, iblagha aqrab mahkamati ilayhi, afikishe habari kwa mahakama ambayo ilikuwa karibu na yeye, watasjilu shahadatihi ilaiha, na upate kusajiliwa ushahidi wake kwenye mahakama hiyo, au litisali biaqrab markazi limusaadati, au wasiliane na kituo kilichokuwa karibu na ile sehemu yake ili kipate kumsaidia fil wusul ila aqrab mahkama, ili kuweza kufika kwenye mahakama iliyokuwa karibu zaidi na yeye. Haya yote yanafanywa na nchi ya Saudia, sio mambo ya miandamo ya nchi zetu. Sisi kwetu hapo unaweza kupeleka taarifa ukaambiwa Kamali imeshaondoka, au hatumwamshi tena sasa hivi mwenyewe kiongozi mkuu ameshalala, hatupi tena taarifa hii. Hii si katika nchi kama hii, ni nchi ambayo iko serious katika jambo kama hili na imewekeza pesa nyingi sana katika kulisimamia jambo kama hili. Lakini mwisho huyu bwana akatoa wito akasema, wale ambao waliofunga, kwanza maadhira kuwa khutba kuwa ni refu, lakini tumerefusha kwa sababu ya mnasaba maalum. Mwisho akasema kwamba anatoa wito kwa ndugu zetu ambao wamefungulishwa, anasema kwa ndugu zetu ambao wamefungulishwa wailipe ile siku ambayo wamefungulishwa. Na mimi natoa wito kwamba maneno yake haya yapuuzwe, kwa sababu ni maneno ambayo hayana msingi wowote katika sheria. Waja'aluhu wujudahu ka'adami, na ajalieni kama kuwepo kwake kama hayapo. Na sisi kwa upande wetu sisi tunamtaka yeye ndo anatakiwa alipe, kwa sababu wakati sisi tulipoingia katika mwezi wa Ramadhani yeye alikula mchana wa Ramadhani na anajua kwamba mwezi uliandama katika sehemu nyingine. Lakini pia katika sehemu tulipoingia katika yaumul Eid yeye alikula, yeye alikuwa amefunga. Je, ni halali kufunga katika siku ya Eid? Kwa hiyo tukisema alipe katika siku mbili, na sisi tutakuwa tumekosea, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walitukmilu al-idda, na mkamilishe idadi. Kwa hiyo sisi tulipoanza yeye hakuanza, na sisi tulipomaliza yeye alifunga, ambayo ni siku makosa kufunga. Kwa hiyo na sisi kumwambia alipe siku mbili tutakuwa tumekosea. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba mtu ambaye hana kima chochote katika ilmu wala hajui maneno ya maulama namna gani wameyazungumzia masala haya. Masala haya ya hisabu ni masala ambayo hayafungamani na mwezi wa mwandamo. Watu wanapiga hesabu falaki wapige katika mahesabu yao mengine, lakini mwandamo wa kisheria umewekewa jambo maalumu ambalo ni ru'yatul hilal, napo ni kuonekana kwa mwezi wa mwandamo. Kwa hiyo napenda kufungia hotuba yangu kwa maneno haya kwamba maneno yake aliyosema ni maneno ambayo hayana kima chochote katika ulimwengu wa ilmu, kwa sababu mwezi haukuonekana Saudia peke yake, bali nchi nyingi katika dola al-Arabia wa ghairi al-Arabia waliona mwezi. Kwa hiyo maneno yake yapuuzwe. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih ulata umurina waj'al bitanata.